Nyuma tu tafadhali, Mr.
Haya, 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 haya.
Speaker. Nyuma tu hivyo, nyuma tu.
Kwani nyuma niende kwa msituni. Bana, si utanisika na hii hapa. Yes.
Hold on, hold on.
Haya. Asante sana Abdullahi Yusuf.
Yusuf. OMOSH ONE HOUR.
Mwenye macho ambiwi ona.
Ajione.
Mwenye macho ambiwi ona.
Tazama.
Mwenye macho ambiwi tazama. Nimeona watu ambalo walitoka Azimio
La umoja.
wakaenda UDA. Wameanza kurudi one by one.
Tumerudi.
Walikuwa nadhani ati huko unaenda tu unapewa gari. Wakapata UDA kuna wenyewe.
Tangu.
So karibuni nyumbani, lakini umekuja 3 late. Mumekuja 3 late.
Wamekuja kama too late.
Sio too late, 3 late.
Too late.
Oh.
Hatulipwi, lakini tunaambia Wakenya ukweli.
Na lazima waambiwe.
Muliona oh, Raila Amolo Odinga ni mbaya. Mkasema oh, president ni ya Mungu.
Ruto ameenda Italy.
President ni ya Mungu. Sasa hivi tuko na ambassador. Ambassador William Samoei Ruto, ambassador. Ya, tuko na ambassador William Samoei Ruto, ambassador.
Na ni tourist. Ana travel.
Aya, serikali ya UDA, serikali ya UDA, president yetu ni ambassador.
Ako karibu hata kutravel.
Anasomea kila kitu.
Ana travel na anatuma kwa TikTok.
So tumeona vizuri na tuliambiwa na tukusikia. Raila akiongea akaleta Baba Care. Watu wa UDA wakusikia, wakaleta Mama Care. Raila sema ataleta Baba Care.
Maka mama mboga.
Haya, sasa hii mwenye anaumia ni Asla. Na mimi kama Mos Jakababa 1 hour.
Na waambie waache kutu ngoja.
Ningependa wewe, ningependa venye mulisema si uchawi, ni maombi.
Ni maombi.
Ruto ameenda Italy kufanya nini?
Mukasema tuokera pene. Yaani muliamuka asubuhi kupiga kura.
Okeretene tori tojena koria ko konegera modoyo uogozi.
At wewe ati sasa mwenye anaumia sa umemaliza niongee. Sasa hii nasikia watu wengi wanaeleza Honorable Raila Amolo Odinga ako wapi? Baba
Munping.
mchawi,
Si ni mchawi?
mtu wa kitendawili, baba usiongee.
Nyamaza kabisa.
Baba kaa Karen, kula kitu yenye unataka.
Hata nitakuletea viazi kesho.
Walisema Raila Amolo Odinga ni mbaya. Na sijui watu wengine wamerogwa, sijui wako nini. Yaani mtu anaona venye tu Kenya imefinywa kwa kona.
Ni ukabila ingine ya roho chafu.
Wanaona venye Kenya imefinywa kwa kona. Ati sasa hii mwambie tu, kuna mtu sasa yetu okay, umwambie tu ubaya William Samoei Ruto atakupiga mangumi bado.
Na anasukuma mkokoteni.
Yaani mtu anaona na macho anafinywa. Sasa hii ametoka yuko. Hayuko.
Anaumizwa na hataki kuongea. Sasa anaogopa
Mambo ya finance bill. Mambo ya finance bill inakuja. Wengi wanapinga. Na imefika wakati usiangalie UDA. Usiangalie Azimio. Angalia maisha yako ya kesho.
ya Wakenya.
Je, saa hii haijapita, Wakenya wanaumia. Haijapita na Wakenya wanaumia. Na ikipita tu dibini. Ikipita tu. Ikipita.
Tudanganya ameshukisha.
Finance bill ikipita.
Ati bei ya unga ameshukisha.
Tuliambia serikali ya bottom up.
Hapo.
Ruto akatoka kwa bottom. Akatuleta kwa up. Akatutoa kwa up. Akatupeleka uchokora direct.
Mpaka wa malandlord siku hizi wanauliza mpaka vacant. Pale vacant iko.
Na mimi nafurahia. Nafurahia. Raila aliongea kila kitu. Aliongea baki Jaluo.
Angongea baki Kikuyu.
Alimbit mpaka na Wagidhomo.
Mukasema Raila Amolo Odinga ni mugoroki.
Ni Mogoroki.
Baba kwa bado katu mugoroki. Wakenya, baba, Wakenya waumi. Wakenya wanasikia vizuri.
Na hakuna serikali kupinga tamu kama hii.
Wakenya wanasikia vizuri.
Juu ni serikali iko weak.
Na mimi sijaiona serikali tamu kama serikali ya William Samoei Ruto.
Kama kupinga. Kupinga ni tamu.
Vitu zinaenda nywe.
Wako nywe, wako weak.
So William Samoei Ruto, hujakaza bado.
Kaza.
Kaza.
Kaza kabisa.
Walisema serikali ya Mungu.
Kaza mpaka wembe ya kunyoa.
Kaza Ruto, kaza.
Kaza.
Walisema si uchawi ni maombi.
Ni maombi.
Kaza Ruto.
Kaza kabisa.
Walisema waliokera ati tuokera tene.
Na tunataka ukaze.
Ati tuokera tene, tuokera tene, tuokera tene, tuokera tene, tuokera tene, tuorera Ruto.
Tene, tene, mora tene, mora tene, okay.
Bado mnakuja kwa nye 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 nye. Mnalilia kina nani? Kuna mtu alikushika mkono akamwambia piga kura.
Walikuwa wanapiga hapo chini ya maji.
Si uliona picha ya Raila Amolo Odinga ukasema oh, Raila ni mwendawazimu.
Ati tigana nake na modo huyu.
Mlisema oh, uliambia piga Raila Amolo Odinga kura.
Walikuwa wanasema tigana modo huyu.
Ukasema Raila Amolo Odinga ni mwendawazimu.
Ati tigana na modo huyu.
Bado wenye mlisema Raila Amolo Odinga ni mwendawazimu.
Ati modo huyu ni mogoroki.
Raila hajapona. Baba hajapona, bado ni mwendawazimu. Ati Wakenya wakisikia mbaya, Raila nisaidie. Wakisikia mbaya, baba nisaidie. Nyumba zikibomolewa, Raila ako wapi? School fees ikipanda, baba ako wapi?
Mbona ongei? Na ukiingia kwa ploti yake anasema wewe ni Mjaluo.
So Honorable Raila Amolo Odinga, baba, Agombo Mang'ang'a, Agombo Kidi Kibudi, Agombo Ng'ombe Gwonyre, Agombo Simba, baba tulia.
Wali One thing. Sibuor. One thing. One thing. Simba.
Agwambo tulia. Na mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, usiende. Hatuna mtu strong 2027, hakuna. Hatuna mtu strong.
Utawacha Kenya ikiwa yatima.
Baba, baba ukienda tutaumia zaidi. Baba ukienda tutateseka. Baba ukienda tutadhulumiwa.
Tutadhulumiwa.
Baba usiende, baki Kenya. Na hata ukienda, enda na urudi.
Tunakuhitaji.
Enda na urudi.
Amu travel kila siku kirudi.
Ya mwisho nikimalizia, nasema pole kwa Eric Omondi kwa Kiswahili hawa, kwa kupoteza ndugu yake Fred Omondi.
Poteza.
Eric Omondi pole. Ya pili inaenda kwa Prince Indah Janabi ambaye pia leo gari yake ilipata ajali, wengine wakakufa.
Tunamwomba pole. Pole pole Priscinda.
Pole Prince Indah Janabi.
Pole Priscinda.
Lakini kuna mzungu aliingia Kenya. Venye huyu mzungu alitoka Otwap, ajali ni mingi Kenya.
Amejua.
So Honorable Raila Amolo Odinga, baba, Agwambo, Mang'ang'a, Simba, Kwach, leta maombi.
One thing. Sibuor. Ndio kwa ngeno toyo. One thing. What are we eating?
Mimi najua Raila Amolo Odinga ndio Mungu anasikia. Mungu anasikia Raila Amolo Odinga.
Akisema
Ukiona Raila Amolo Odinga amefunika macho, si halali, anaongea na Mungu direct.
kila siku.
So imefika wakati Honorable Raila Amolo Odinga,
One thing.
baba, komboa Kenya.
Agwambo. Uliteteswa,
Lakini wale waliamuka asubuhi wakapiga UDA kura, wanaumia zaidi.
wakapigia kuliko hata sisi.
Wenye waliamuka asubuhi wakapiga kura UDA wanateseka zaidi.
Hata machungwa ukiuzwa kwa barabara zinaoza.
Nyumba zilibomolewa, nyumba zilibomolewa. Ni za wakina nani? Watu wa UDA.
Ni yao.
Tukaambiwa serikali ya wheelbarrow. Wheelbarrow ilikuwa 5,000.
Na mama mboga
5,000. Saa hii uliambiwa wheelbarrow ni 5,000. Imetoka from 5,000 to 50,000 na bado pandisha. Na mimi najua Ukipandisha bei ya wheelbarrow, hujapandisha Jaluo, hujapandisha Kisii, umepandisha Kisii.
kabisa. Wakenya wote
Kisii anauza miwa na mkokoteni na wheelbarrow. Umeumiza Kikuyu na Mkisii. Hata sasa unapata Mkisii anauza miwa chini. Bei ya wheelbarrow imeshinda bei ya miwa. Wale walikuwa wanauza dawa ya mende, dawa ya kunguni, wanateseka zaidi.
Walibomolewa manyumba.
Kwa serikali ya Ruto, sijai kutana na mtu anauza dawa ya kunguni. Hakuna.
Na ni kumi kumi.
Hakuna. Kitambo tulikuwa tunaona ati mtu hakuna sindano tano. Sindano moja ni 5 bob. Sindano tano hizo ni 25. Na analipa rent. Watoto yake anakula. Yeye mwenyewe anakunywa.
Ni wale walibomolewa
Na hakuna gorofa. Walikuwa wanachukua rent.
nalala kwa mama yao huko,
Saa hii wanalala nje kama gari.
wanaikisha mpaka moto,
Kama wewe ni landlord, mtu wa UDA akikuja kukuombe, akikuja akuombe msaada, mpe, lakini msomee.
hata githeri ama njae.
Mpe, lakini msomee. Asanteni sana.